Kenya ilidhibiti mchuano huo na kupata jaribio la kwanza almaarufu kwa lugha ya Kimombo try kwa muda mfupi baada ya mechi kuanza kupitia mchezaji Nato Simiyu kabla ya Peter Abuoga kuongeza alama zingine mbili. Uganda kisha ilijibu kupitia mchezaji Bishop Onen, lakini Kenya iliimarisha mchezo wake na kufanya mambo kuwa 14-5 kabla ya kipindi cha kwanza kukamilika. Mchezaji Nato Simiyu alizidisha umahiri wake katika kipindi cha pili alipomwandalia pasi safi Innocent Simiyu ambaye hakuchelewa kufunga. Mchezaji Moses Kola kisha alitamatisha masaibu ya Uganda kwa kuongeza alama zingine mbili.
It's very, very special for me. 4 Elgon Cups in a row, and this last one we beat them both at their place and here. Very special.
Vijana wamejitahidi sana na tunashukuru sana management kwa kuweza kutupatia mwelekeo, mwenendo mzuri ili tuweze kufaulu.
Kenya sasa itakabiliana na Zimbabwe wiki ijayo mjini Harare itakapokabidhiwa kombe la Victoria.